Unajua mambo yanayoendelea Kenya, unaweza ukasema labda ni movie. Wakenya nawaita tena, hebu njoeni hapa tupige story. Yaani nimekuwa nikivimba, nikiwavimbia, nikifanyaje, lakini nimekuja kugundua cha kwanza Wakenya wana umoja, lakini cha pili nimekuja kugundua Kenya is the capital city of Africa. Vijana wa Kenya kwa mambo wanayofanya, siwezi nikasema nawaunga mkono au siwaungi mkono, lakini kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kitu cha kwanza cha kujifunza kutoka kwao, umoja. Wakisema kwamba tunafanya jambo fulani, huwa wanafanya kweli. Wakisema kwamba leo hii tunataka kitu fulani, ni aidha wewe wanayekuambia wanataka, unataka au hautaki, wao watakitaka kwa nguvu. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema mimi nina pesa, nina kila kitu, na magari ya kifahari kama unavyoona, na manyumba ya kifahari na maisha mazuri, lakini bado najifunza kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika. Naweza nikasema leo nimekubali kwamba Kenya is a capital city of Africa. Ndugu zangu wa Kenya, utofauti kati yangu mimi na nyinyi ulikuwa ni sehemu ndogo tu. Mimi nilichokuwa natamani kuona mabadiliko ya vijana wengi wa Kenya, kwa sababu vijana wengi wa Kenya, siongei kwa ubaya, ila nataka tubadilike. Kwa hii nguvu ambayo tumeitumia kwenda kufanya hiki ambacho tumekifanya pale CBD, ni nguvu ambayo huenda tukiamua kuungana kwa pamoja na kusema kwamba tunatokomeza umaskini kwenye familia zetu, tuna uwezo wa kuondoa umaskini bila kutegemea mtu yoyote. Leo hii kama vijana wa Kenya, kungekuwa kuna vijana wawili, watatu, wanne mpaka 100 ambao wako vizuri financially, wako stable, basi jambo lolote ambalo wangekuwa wanalifanya lingeenda, lingefanyika 100% kwa sababu tayari wana finance. Kwa mimi ningependa kuwashauri kitu kimoja. Sisemi mwachane na protest. Is not my, sio kitu ambacho kiko kwenye biashara yangu wala hakinihusu masuala ya nchi yenu nawaachia nyinyi, lakini binafsi naongea na Gen Z. Hakuna kitu kizuri kama Gen Z, ukawa ni Gen Z, new generation, unajiamini, unajikubali, alafu una hela. Yaani kitu ambacho Gen Z tumekosa ni hela. Kwa hiyo sasa hivi tukitoka huko barabarani CBD, tuingie kutafuta hela. Hamna kitu ambacho ningetamani kuona kama vijana wa Kenya au wa Tanzania tunabadilisha maisha ya familia zetu kwanza. Kabla tujaingia barabarani kuprotest, angalau nyumbani tuwe tayari tumeacha kitu, ili hata ikitokea huko kwenye protest tukapotea, wazazi wetu kuna kitu tumeacha. Na kuuliza wewe kijana ambaye uko Kenya, unavyoingia barabarani kwenda kuprotest, ikatokea umefia huko, familia yako, wazazi wako umewachia kitu gani? Okay? Najua unaipigania nchi, sawa, lakini je, una uhakika na yule mtu ambaye wewe unayempigania kwamba aende akakae kwenye kiti cha urais, kwamba yule aliyepo atoke umweke mwingine, ataenda sawa na vile ambavyo wewe matakwa yako yanataka? Jibu linaweza likawa hujui kwamba utakayempeleka atakuwa kisu au atakuwa msumeno, atakukata. Kwa sababu kwa namna yoyote utakaposhika kisu ni yeiza ushike kwa kukaza au ukiachie. Kadri unavyozidi kukikaza ndio vinazidi kukukata. Kwa mimi binafsi siwezi nikasema muache au muendelee, lakini kwanza tujikumbuke sisi wenyewe. Nchi ndio tutaipigania kwa sababu ndio tumezaliwa kwenye hiyo nchi na mambo mengine yote, lakini kwanza familia, home. Wanasema charity begins au starting at home. Yani msaada unaanzia kwenu kabla hujaenda barabarani kuandamana. Je, familia yako ina kitu ambacho wewe umeitafutia kwamba hata ukienda ukifia huko wataendelea, yani kitawasaidia kwenye maisha yao? Hii sio kwa ajili ya government, tunaongea kifamilia. Wewe kama Mkenya, wewe kama Mtanzania, wewe kama nani, ndio utaenda. Mimi sijakukataza wala sijasema uachane, wala naomba usininoti vibaya, wala sijasema sio kitu kizuri wala sio kitu kibaya. Lakini je, leo ikatokea umeenda kuandamana, umefia kwenye maandamano, familia yako ina kitu ambacho ita gain kutoka kwenye hiyo protest uliotoka kufanya? Kwa hiyo nimekupa hiyo homework, naomba unijibu, tusigombane, nielekeze tu. Huenda labda mimi ndo nakosea au huenda mimi ndo naenda kinyume. Hebu niambie. Sitaki ugomvi wala sitaki kugombana kwa sababu nishakubali kwamba Kenya is a capital city of Africa. I know, najua. Lakini vijana wa Kenya wengi Hatuko na doo. Je, tatizo ni serikali au tatizo ni sisi wenyewe? Kwa hiyo kabla hatujaenda kumlaumu mtu mwingine, tujiangalie sisi, we are perfect? Kama hatuko perfect, tunatakiwa tupambane tuwe perfect, afu ndo tuende tukapigane na wale ambao hawako perfect, si ndio? Mimi naweza nikasema leo hii kijana ambaye ndo unanitizama na uko Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, kabla hujaenda kuipambania nchi, je, wewe unavyojitizama kuna kitu umeifanyia nchi, umefanyia familia yako? Na binafsi nimekubaliana na nyinyi na ninawapenda, ila hakuna kitu kizuri kama kuishi maisha ya kifahari. Leo hata ukifariki, kama kuna jambo umewafanyia familia yako utakumbukwa daima, lakini watu wengine wa huko nje watakupigania wiki moja, watasema fulani fulani, afu baadaye wanakusahau. Mfano, watu wengi wamefariki kwenye maandamano ya Kenya, lakini je, kuna mtu ambaye anawakumbuka mpaka sasa hivi? Nitasema mnawakumbuka, lakini kikawaida ni wanafiki. Wengi wenu ni wanafiki, wenzenu wanapotea, lakini mnawakumbuka ndani ya muda fulani, baadaye mnawasahau. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo kabla haujaenda barabarani CBD, hakikisha nyumbani umefanya kitu, kuna namna umetengeneza nyumbani kwenu kuwa sawa. Kwa hiyo sijarekodi hii video kwa ugomvi wala kwa kutaka mninoti vibaya, lakini nimefanya for love cause nawapenda. Yani hamna kitu ambacho nitavimba nitafanyaje, lakini Kenya naipenda na natamani siku moja nije kuishi Kenya. Lakini sisi watu ambao tunaishi nchi nyingine mnatupa hofu, tunaogopa pale tunapoona nchi haina amani. Hata wageni watashindwa kuja Kenya kwa sababu nchi inaonekana haina amani. Kwa hiyo by the way, niwape hongera vijana, mnatufundisha ukakamavu na sisi wa Tanzania. Lakini kabla hujaenda barabarani, hakikisha nyumbani kwenu, je, kuna kitu umefanya kwa ajili yao? Mi niko kwenye gari langu la samani hapa. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali, umeniona? Siku njema.